السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله وكفى، والصلاة والسلام على النبي المصطفى صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن استنى بسنته وقتفى أثره إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، أحبتي في الله، kwa mara nyingine tunakutana kwenye kipindi chako cha Husnul Khuluq kwenye halaka ya 28. Miongoni mwa tabia njema anazotakikaniwa bin Adam ajipambe nazo ili hali akiwa anaelekea kwa Mola wake Subhanahu wa Ta'ala ni kule kuchunga suala zima la ahadi anapoahidiana na ndugu yake. Ukirudi katika suratu Maryam utamuona Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatusifia kuhusiana na mtume wake Ismail alayhi salam akisema ya kuwa hakika ya Nabii Allah Ismail alayhi salam alikuwa ni mkweli wa ahadi zake na alikuwa ni rasul na nabii wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu yangu mtukufu wa Kiislamu, bali hili la kutekeleza ahadi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuamrisha na akatufahamisha kuwa mja atasimamishwa siku ya Kiyama auliziwe kutokamana na ahadi zake jinsi alivyo kuamiliana nazo. Naam, atauliziwa mja kutokamana na ahadi zake. Je, alizichunga ama alizichezea? Akhi mubarak, yamekuja mapokezi kutoka Mtume sallallahu alaihi wasallam yenye kuonesha ubaya na hatari ya yule ambaye mwenye kupenda kuchezea ahadi zake, yule ambaye hatimizi ahadi yake anapoahidi. Amepokea Abu Huraira kutoka Mtume sallallahu alaihi wasallam ya kuwa Mtume sallallahu asema, alama anazotambulikaniwa nazo mtu munafiq ni tatu. Katika tatu hizo asema Mtume sallallahu alaihi wasallam, moja ni pindi anapoahidi anakhalifu ahadi yake. Yamekuja mapokezi mengine kwa Muslim, asema Mtume sallallahu alaihi wasallam, hata kama atafunga na atasali na akadai ya kuwa yeye ni Muislamu, isipokuwa atakuwa ni munafiq mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
وموعظة ونور، فيه شفاء للصدور وشفيعنا يوم النشور.
Na muomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atupambe na hili la kutekeleza ahadi zetu tunapoahidiana na ndugu zetu. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi.
آياته تروي المدى وصفاته نبع الهدى، نلقى الجنان بحبه لن تستقيم حياتنا